Wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetosha, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Amenilinda, ameniwezesha na amenipa nafasi hii ya kusimama mbele zenu na mbele za Bwana kusema ya kwamba anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Najua Kristo alipokuwa katika ulimwengu alifanya miujiza mingi. Ni mambo mengi yalifanyika. Lakini kuna yale mimi naona ya kwamba ni ya muhimu na labda hayakuwa yameandikwa kwa vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kama asubuhi ya leo Mungu amekupa nafasi, amekupa uwezo, umefika katika nyumba ya Bwana. Na ukiambiwa ushuhudie ni nini Mungu amekufanyia, hauwezi ukakumbuka kwamba hata kuwa uhai ni muujiza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa naangalia neno la Bwana wakati mwalimu wetu wa Sunday school alikuwa anafundisha, nikaona lile jambo Mungu alifanya. Yule mama alikuwa anatokwa na damu. Yeye Biblia inasema umati mkubwa ulikuwa unamzunguka Yesu. Yeye akajifinyilia mpaka akafika akaguza vazi la Mungu. Na ile damu ikakatika, akapokea uponyaji wake. So mimi nilikuwa najiuliza wale watu walikuwa kiasi gani ambao walikuwa wengi, yani hakuweza kumfikia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So ninajiuliza wale watu Yesu alilisha, Biblia inasema walikuwa wangapi? 5000. Na hao ni wanaume peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sijaona hiyo muujiza watu wakiusema sema sana. Wanasema walikula wakashiba ikabaki. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine kwamba watu 5,000 Yesu aliwahubiria bila mic? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa la watu 100 tunasema tunataka vyombo. Haleluya. Sasa watu 5,000 Yesu alihubiri bila nini? Bila vyombo, bila mic. Sio ni muujiza? Bwana Yesu asifiwe.
Na ujumbe ikafika.
Na watu na ujumbe ilifika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijaona watu wakiongea hiyo ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba kuna kile kitu Mungu anaweza akakusaidia kifanyike. Ni kidogo tu. Lakini watu waone kama ni kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawawezi wakaona ni kitu ya maana. Mimi nimekuwa nikiangalia ndugu mmoja hapa kanisani. Alikuwa anang'ang'ania hii Bible ya pastor. Akisikia ni pastor anataka kuhubiri. Si mnajua nini ilifanyika? Mnataka niwaambie nini ilifanyika? Si mnajua? Ni wangapi hawajui?
Ako majuu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kubeba hii Bible tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muujiza kidogo tu. Yaani ni kitu rahisi unafanya, lakini kile kitu kinakusaidia, kinakuondolea kila barrier katika maisha, kinafungua milango yako. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza kuona ni kitu rahisi kubeba Biblia hapa. Vile unaona Brian anabeba beba Bible hapa. Si amenisaidia na mimi leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamuombea katika jina la Yesu na yeye atabebewa yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lile neno naenda kusoma leo hii, part B yake inasema watu watakula matendo ya matunda, yani watakula matunda ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usitarajie ukule matunda mahali hukupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kila unahitaji ufanyiwe, fanyia wengine. Bwana Yesu asifiwe. So nilipokuwa ninaangalia vile maisha inachukua watu, niona watu wanasema hasa wanasumbua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Zakayo ako juu
Mpaka wanamuita Zakayo. Bwana Yesu asifiwe.
na ako juu ya mti.
Lakini anakubali yeye ni Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema nataka mambo yakuwe nini? Yakuwe sawa. Mimi sijakuja kuongea mambo ya Zakayo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka ujue ya kwamba nilipokuwa naangalia hili jambo la maisha kukua magumu, nilikuwa pia naangalia upande wangu. Nikaona vile mambo yamenibana, vile mambo yako magumu, vile mambo yamekuwa mazito kwangu. So nilikuwa naangalia na ninaenda kanisa na nimeokoka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi finyiliwa mpaka unajiuliza wewe ni wa Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akanipatia ujumbe ya kwamba it shall be well. Bwana Yesu asifiwe.
Itakuwa
Najua ukinyamaza inamaanisha hujasikia nasema nini.
vizuri tu.
It shall be well with you. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitikia najua sasa umepata chenye nasema. It shall be well with you.
Amen. Itakuwa mzuri tu.
Hiyo ndio ujumbe niko nayo kwako leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unajua ukisoma kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba nothing is too hard for you. You made heavens and the earth by your great power and by your stretched arm. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu. Aliziumba mbingu na nchi kwa mkono wake wenye uwezo ulionyoshwa. Bwana Yesu asifiwe. So nimekuja kukuambia katika mchana wa leo ya kwamba
Rudia andiko, kuna wale wa haraka wa polepole.
okay. Bwana Yesu asifiwe. Eric, tusomee Yeremia 32 mstari wa 17. Tusomewe tusikie Biblia inasema nini kwa Kiswahili.
Nasema Yeremia 32.
17.
Ha! Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo ngumu usiloliweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu, kwa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno lililo gumu usiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuanzie hapo ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu Mungu asiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo wewe mwenyewe ukiangalia unaona hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ama katika jamii yako kuna mambo ukiangalia unaona huwezi ukayafanya. Kuna mambo ulikuwa unataka uyafanye katika maisha yako, lakini ukiangalia kwa muda ambao umepita unaona hakuna hata moja ambalo limewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja leo hii kukuambia ya kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa mkono wake ulionyoshwa kwa uwezo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba vyote vilivyofanyika Mungu alinyosha mkono wake akanena na mambo yakafanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukuambia kwamba hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoingia katika ujumbe wetu leo hii, Biblia inasema ya kwamba it shall be well with you. So nataka ujue ya kwamba kuna mambo mengi Mungu ambayo ulikuwa unataka uyafanye lakini hayakuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kugundua ya kwamba hakuna jambo Mungu hawezi akalifanya katika maisha yako, nataka ujue ya kwamba yale ulikuwa unaona ni magumu kwako yanawezekana kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa ulikuwa unataka uponyaji, umeomba muda mrefu, unaona ya kwamba hayawezekani, lakini leo hii neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu, Bwana anaweza kuponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wako na mioyo migumu, utaenda uhubiri na bado hawezi akasikia. Unaongea ni kama unajiongelesha. Kuna watu wanaishi na familia zao, anaongelesha labda mama, lakini akiambia mama kitu, kile kitu amemwambia ndicho tena atafanya hiyo kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unafika unasema, unajua mimi mzee wangu hata nikimwambia hawezi akasikia. Lakini nataka ujue ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu kwake Mwenyezi Mungu. Ni wewe hujachukua nafasi ya kumwambia Mungu hilo hitaji, ndio Mungu alishughulikie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ati unajua mimi watoto wangu wameharibika, hata nikisema kila kitu watafanya, lakini nataka ujue ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu ambalo hawezi akalifanya. Wewe ndio unaenda kuambia wanadamu, wewe ndio unaenda kuambia watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Au hata ukumbuki kuambia hata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba aliziumba mbingu na nchi kwa mkono wake ulionyoshwa, na hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu ambalo hawezi akalifanya. So nimekuja kukuambia mchana wa leo ya kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika nyumba hiyo, Biblia ukisoma kitabu cha Isaya 49 mstari wa 19, Isaya 49, 43 mstari wa 19. Biblia iko wazi sana, inasema ya kwamba tazama, ninafanya jambo jipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kukuambia ya kwamba hilo unaona ni jambo ngumu ambalo Mungu aliwezi, Mungu atalifanya na litakuwa mpya katika maisha yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu. Hata mimi nimewaambia kuna kitu nimeangalia hivi nikasema hii nitatoboa kweli? Nitawezana na hili kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikiwa katika maombi, Mungu akanipatia huu ujumbe ya kwamba it shall be well with you.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa tukiombea huduma yetu hapo ipanuke. Sasa ni miaka 3 na tunaendelea kuomba haijapanuka. Usifikirie Mungu haoni, Mungu anajua.
Yes.
Anaongojea wakati wake wa kukupanua. Anaongojea kuandae ufike utoshe ndiye akupanue.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Reverend, nimekuja kukuambia kwamba hii huduma inapanuka katika jina la Yesu.
Amen.
Usihangaike, usilie, usiteseke, usisononeke katika moyo wako.
Yes.
Amen.
Mungu anafanya jambo jipya katika huduma hii.
Amen.
Amen.
Mungu anaenda kusababisha mambo yakuwe sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ujumbe wangu vile nimewaambia ni kwamba Mungu, yani it shall be well with you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua kabla mambo yakuwe mazuri inamaanisha hapo nyuma yalikuwa mabaya.
Bye.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ulikuwa unataka watoto wakaende shule wasome, mambo ilikuwa ni mabaya kwa sababu wengine hawakusoma. Unaona mtoto wako wako nje, wengine wanaenda shule. Unaona mambo sio mabaya, lakini nimetumwa kukuambia mchana wa leo ya kwamba it shall be well.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua mambo yakiwa mzuri ni kumaanisha Mungu anageuza mambo.
Yes.
Yale ulikuwa unaona ni magumu kwako yanaanza kuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wacha nisome Biblia ndio msiseme nasema maneno yangu. Ili kutusomee Isaya 3 mstari wa 10 na wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni mambo mawili tunaambiwa. Kuna mwenye alisema mambo ni matatu, lakini hapa tunaambiwa mambo ni mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Isaya 3. Isaya 3 mstari wa 10 na wa 11.
Biblia inasema waambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, say ye to the righteous that it shall be well with him, for they shall eat the fruits of their doings. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba waambieni wenye haki ya kwamba kutakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanaoambiwa ya kwamba mambo yao yatakuwa mazuri ni watu waliobadilishwa. Watu wanaoambiwa ya kwamba mambo yao yatakuwa mazuri ni watu waliompokea Kristo. Watu wanaoambiwa ya kwamba mambo yao yatakuwa mazuri ni watu waliomwamini Mungu, watu waliokubali kuziacha dhambi zao, watu waliokubali kuacha njia zao mbaya na kumgeukia Bwana. Ndio wanaambiwa ya kwamba mambo yao yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuja kukuambia leo hii ya kwamba mambo yako yatabadilishwa na kuwa mazuri kwa sababu ya kulitii neno la Mungu, kwa sababu ya kukubali kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya kukubali kuachana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako hayatakuwa mazuri wakati wewe ndio unapigana vita nyumbani. Mambo yako hayatakuwa mazuri wakati wewe ndio unapinga neno la Mungu. Mambo yako hayatakuwa mazuri wakati wewe ndio watii viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuja kukuambia ya kwamba mambo yetu sisi tuliofanyika kuwa wana wa Mungu yatafanyika kuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumebadilishwa. Sisi tumesamehewa dhambi zetu. Sisi tumefanyika kuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu liko wazi ya kwamba wale wanahesabika kuwa wenye haki, mambo yao yatafanyika kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba it shall be well with you. Unalia sana watoto wako hawajaenda shule, lakini nataka nikuambie ya kwamba mambo yao yatakuwa mazuri. So long as wewe unahesabiwa kuwa mwenye haki, mambo yako yatafanyika kuwa mazuri. So long as wewe unatii neno la Mungu, mambo yako yanafanyika kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia ya kwamba maisha amekaa nje siku nyingi, na nilikuwa naomba sana, sema sasa hii pesa kidogo inanishinda kulipa school fees ni nini? Na kaona yenyewe shetani amenilemea sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuwa nikiomba na sijawahi wacha kumuombea, ninamuombea, ninaomba, hakuna kitu kinafanyika. Mpaka anasema kweli nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua yale maombi hayakwenda bure. Reverend anasemanga hakuna dustbin ya maombi mbinguni. Na nilipoona ameenda shule nilisema ukweli hakuna dustbin ya maombi. Kila ombi Mungu analijibu. So nikagundua ya kwamba it shall be well with the righteous one of God. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Mungu mambo yao yatakuwa ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata hili shamba la kanisa tunaomba hapa, tunaomba hapa, tunaomba hapa, tutapokea kwa sababu sisi ni watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ya kwamba mambo mema yanafanyika kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka ujue ya kwamba Biblia hapa inaongea kuhusu mambo mawili. Jambo la kwanza inaongea watu righteous kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia iko wazi inasema ya kwamba waambieni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 11 ambayo inaongea juu ya watu wabaya, watu wanaoenda kwa njia mbaya, Biblia inasema tofauti. Haisemi waambiwe. Biblia inasema ya kwamba ole wao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia jina ole wao inamaanisha huyu ni mtu wa kuangamia, huyu ni mtu wa kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposikia say to the righteous that it shall be well. Well ni kumaanisha ya kwamba mambo yatakuwa ni mazuri. Na nilipokuwa ninaangalia niliona ya kwamba hii well, yani uzuri uko na majina mengi. Lakini ukiingia kwa ubaya ni ubaya ni ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hakuna majina mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia hapa nilikuwa naona wanasema kuna better, kuna merry, kuna good, kuna pleasing. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi mazuri yanayoleta uzuri yalikuwa yanatajwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna joy. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuja kukuambia ya kwamba kuna mazuri yanatokea baada ya kumwamini Mungu.
Kuna mazuri yanatokea baada ya kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazuri yanafanyika wakati unapolitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue katika mchana wa leo ya kwamba it shall be well with you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hapo inasema ya kwamba watakula matendo ya matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ulikuwa unakaribisha wageni, itafika wewe pia utakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unatenda mema, kuna watu watakuja kukutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Na usione hapa mchungaji alikuwa anatuambia wakati mwingine bariki mwenzako. Kuna wale wachukua ile imani ya kubariki wengine. Kuna wale wengine walisema ya kwamba sio mimi nalisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua the Bible is very clear. Inasema ya kwamba ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Sikulaani lakini nakuambia ole wako. Bwana Yesu asifiwe.
Obe asuri.
Obo beno obwao. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kukuambia katika mchana wa leo ya kwamba mambo haya yako mawili. Jambo la kwanza, itakuwa vema, itakuwa ni heri kwa wale ambao ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa ni ubaya, ni huzuni, ni kilio kwa wale ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia iko wazi sana ya kwamba chochote unachokifanya katika maisha utakuja kukivuna. Bwana Yesu asifiwe. So nilipokuwa naangalia matunda nikagundua ya kwamba sio haya matunda tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Tali chinsobosobo mara, tali chinsobosobo.
Talijinganana.
Tali chingenene. Bwana Yesu asifiwe. Tali maembe, tali bilangwati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba tutakula matunda ya matendo yetu. Mwana Yesu ababa. Otero kale twagaterere kare njitulia matunda. Ng'omata gotera ko. Nimanyete mungina karo otero kule kora manyinga henyu. Bwana Yesu asifiwe. Kutwa goterete sana. Njotulia matunda yaro mwana toire. Bwana Yesu asifiwe. Arabatenga matunda atari sobo sobo, matunda ano bugimo bororo. Bwana Yesu asifiwe. Amatunda haya tali chinkenene muno miteri kiatebire. Amatunda haya iga no bwanchani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 22 kuendelea, utaona imesema yale matunda yote. Bwana Yesu asifiwe. Imesema uvumilivu, inasema upole kiasi, inasema amani, inasema upendo. Bwana Yesu asifiwe. So imetaja matunda mengi pale. Bwana Yesu asifiwe. So yale matunda tunayoambiwa hapa sio haya matunda ya kawaida tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba tutakuja kukula matunda ya matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Oje wasome tigosoka kane mwana bo school fees na ya ba uwe kabaka neru. Mone sababu. Unajua nilikuwa naombea hili neno asubuhi, Mungu akanionyesha, yani nikaona kama maono ya kwamba katika familia watu wanafanya nini? Watu wanashikana kusaidia watoto wao wasome. Tikandu muweka no mugaka John. Mugaka John no mungino wae bakubwatirana, wanasaidiana kusomesha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi vile mzee anapambana watoto wasome kwa sababu wanaenda kazi, mama anamuita majina yote mazuri. Umeona sababu?
Amen.
Umaje malita wako kama? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umaje malita leo makaka wako kama? Mwako mingi. Imagine huyo mwako mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine hao vijana wa siku hizi wanasema mimi sipendi hii ati babe. Na sasa ita mtu babe, mzee kama ndilo nimwambie babe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa mtoto, ukimwambia babe hiyo ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Anashuka.
Kwa kiwango changu mimi wacha niitwe jina langu baba fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hiyo ni yenu vijana, tumieni. My king, majina mazuri. Sasa wakati mzee anasomesha watoto, kuna yale majina mama atamuita mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Omuga. Isenyalebe. Noma ita malitora muruke.
Ya ukwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watoto wakiajiriwa, mama anageuka mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto wanakuwa ni wa mama. Lakini wakati walikuwa wanasoma watoto ni wa nani?
Baba.
Tiga abana bao babere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati sasa imefika mzee anataka kukula matunda yake, unapata mama anataka kule peke yake.
Anawekwa nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Mzee anabaki kuwa
Na mzee akijaribu kuongea, hata mimi nilikuwa nalipa karo, unaona mama amechukua pochi, ameenda Amerika kwa watoto. Hiyo mzee ang'ang'ane na hali yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wamama msiwache au wazee wakule matunda yao? Bwana Yesu asifiwe. Na wageji abang'ina mbuya mole. Bwana Yesu asifiwe.
Tuko clinic. Tuko sawa.
Ulisema vizuri tuko clinic. Sasa mimi nataka kuuliza ya kwamba kwa nini msiwache au wazee wakule matunda yao? Bwana Yesu asifiwe. Tuache wazee wakule matunda yao.
Yao.
Kama ulishiriki wewe pia kula matunda yako.
Yeah.
Kama saizi nang'ang'ana wa kwangu wasome, ninataka kuona hao nikikula matunda yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mzee uko na watoto wewe wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unataka mahali msichana wako ameenda asitii huko, atii hapa. Akipata pesa asisaidie huko, asaidie wapi? Hapa. Lakini sasa ukiona vijana wako wakisaidia mahali wameoa, unasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Situwache tukule matunda yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Aliyesema asiwende bwana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kwa nini, lakini hilo lilikuja ndani yangu ya kwamba watu wameishi kwa hali hiyo. Unataka unafundisha msichana wako mahali ameenda, harusi chibeso alete sina. Abasike bakwa sobo. Numete baba yana. Abasike bakwa aje. Sobo. Kong'anuro tuna tumenyetega. Tari ya wasomiro jo konya gabu. Rora rora kende ga. Bwana Yesu asifiwe. Tokonye nga no tuna tuwachandikire mama mwi. Lakini unasahau ya kwamba huyo kijana ameoa msichana yako pia huko wazazi wao pia waling'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Acha wale wazazi wakule matunda yao, na wewe acha vijana wako hao wamekuja hapa mkule yenu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama walipanda kwao nataka ukule huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea juu ya matunda. Kila mtu akule matunda yake aliyofanya nini? Aliyopanda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi sana, inasema ya kwamba watu watakula matunda, matendo ya matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia mzee mwingine pale nyumbani, anaangalia suti sana, viatu za bei. Basi yule mzee mwizi anatoa wapi pesa huyo? Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kazi, ako nyumbani na ameng'aria sana kuniliko. So nikawa ninaangalia maisha yake sana, nasema anatoa wapi pesa? Nikafika nasema sitaki kumhukumu, lakini vile anapata pesa sio njia mzuri. Mpaka wakati moja Mungu alipokuja kunifunulia. Bwana Yesu asifiwe. Anakula matendo yake. Si hakuna watoto wameajiriwa. Sasa wakinunulia nguo mzuri, si anakula mahali alikuwa amepanda. Bwana Yesu asifiwe. So ninaongelea kuhusu matunda. Haya matunda ni kuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So saa hizi wakati unapanda watu wanaona ya kwamba hauna kitu. Lakini ile siku ya kuvuna ikifika ndio watu wanaona matunda yako. Na wakiona matunda yako wengine watakasirika kwa sababu sasa ndio wakati wako wa kufanya nini? Wakikula, wa kukula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hukuwa umepanda haya matunda, Biblia inasema mstari wa 11 ya kwamba ole wao watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana watakula matendo ya matunda yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa unachukia mtoto wa fulani kusoma, lakini wewe unang'ang'ana kusomesha wako. Ulikuwa unajaribu sana kuzuia mtoto wa fulani asisome, lakini wa fulani asisome wako asome. Hata wakisoma hutafaidika. Bwana Yesu asifiwe. Na wasoma hata wakonye.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka kusema ya kwamba abana noje mnabona okwirina tuli kuri nyama pi basome umenyerete etiba oko goteba abanto ng'endere manengi ya chinyama echi chiarwarire abantu, lakini ne nyama otabwati. Bwana Yesu asifiwe. Twebisete ne nyama etaiyo korete etaiyo endere manengi sana ng'anchete ching'eni chia kienyeji.
Okwera ni ujimoinao.
Bwana Yesu asifiwe. Tobwati saa hizi ndio unafanya nini?
Hallelujah.
Unapanda. Lakini kwa sababu ulipanda vibaya kwa mabaya, hata wakwako wakifaulu bako bibisirani bona bose bonyo metero bagokora okwana Nairobi goika Geita bateba gwateba ng'a etwachete safari Mombasa. Unakula ubaya. Ni Biblia, sio mimi. Tumesoma ya kwamba ole wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaotenda mabaya tokogesa kuruo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ebu asimigete bobe. Nataka kusema ya kwamba kwa sababu ulikuwa unaona wivu kwa watoto wa watu kusoma, wao kwa hata wakisoma abana mbagosoma ase eng'encho enchera nere gwakorete abana mbasoma abao basomire, lakini nabasoma bagokonya. Bwana Yesu asifiwe. Umathering'ana Nyasaye lile wazi, utakula matendo, utakula matunda ya matendo yako. So kile ulichokipanda ndicho utakachovuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wewe ulikuwa unaona watoto wa Eric vibaya wakisoma, ndio wanaweza kuwa hawajasoma ama wakasoma kwa taabu. Labda uliona kuna kazi mahali alikuwa apewe, ukaenda ukazuia asipate, wakae nje, lakini Mungu akafungua njia nyingine wakasoma. Wako hata kama walisoma rana raha, hawatafaulu, hawatakusaidia. Nyasaye akolete kintu kitariga babe bisirani. Kwenye kuigwa mukama muroko tena ki atutige tulie rai. Bwana Yesu asifiwe. Ati akutubwati mpaka town tata bwana mwakona. Nde bwana mu mwakona nde kule mtu bia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omwana uli ako mutomo kombwanga kwa wakonya pi. Esinge yako. Wewe ulikuwa umepanda mabaya, saa hizi ndio unafanya nini?
Unavuna.
Unavuna. Sasa unakula matunda ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Etwate bana basoma. Abana bao mbakunyara okora kintu mbakunyara gokonya. Kwa nini hawatakusaidia? Kwa sababu wewe ulikuwa umepanda mabaya kwa watu, ulikuwa umepanda mabaya, ulikuwa umepanda fitina, ulikuwa umepanda chuki. Sasa itafika wakati unafanya nini? Unakula. Hata wakikuwa wazuri, Mungu anafungua njia nyingine. Mbona sababu?
Amen.
Ngo muntu wa debonga ubwatu mabere. To kuna pi. Wanywe jiturungi, kwanywe jiturungi, makairwa ya makairwa.
Obwata kororekana gokori nyama.
Bwana Yesu asifiwe. Bono liwa tena bono tigampumwe umuro yonyore mirimo. Wakani wa mabera. Na watu kete chombe mabera aro amangi bao. Waenda kunywa turungi unakula matendo, unakula matunda ya matendo yako. Bado Mungu anjetu. Bwana Yesu asifiwe.
Aye
Sasa lazima ukule matunda ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakani to nyama. Bono narikiro mumuranyo riremero bagocha ne chinyama echo mechere gochia laki ba kwanyoroka ni tori gokuna. Bokima bwa bori okori. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahame nyama ensambe kwanza na bokima bwa busi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Naita simiti.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja pastor alituchukua mahali kukula, nikafurahia kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tulienda kwa hoteli kubwa, ambia mwenzako hoteli kubwa. Na ni mchungaji alilipa.
Na ni kasisi alilipa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa chini nikasikia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nime.